Wawakilishi wa anga la kimataifa Simba katika Ligi ya Mabingwa Afrika baada ya kuwa timu pekee iliyopoteza katika mchezo wa robo fainali Ligi ya Mabingwa Afrika katika mechi ambazo zimechezwa za mkondo wa kwanza, wameweka wazi kuwa bado matumaini yapo na wanaamini watafanya vizuri katika mchezo wa robo fainali ya mkondo wa pili dhidi ya Al Ahly ya Misri, mchezo unaotarajiwa kuchezwa nchini Misri Aprili 5. Ipo wazi kuwa Abdelhak Benchikha, kocha mkuu wa Simba, alipanga kikosi kazi dhidi ya Al Ahly katika mchezo uliochezwa uwanja wa Mkapa, akianza na false 9 ambapo aliwatumia Kibu Dennis na Clatous Chota Chama kwenye eneo la ushambuliaji pamoja na Saido Ntibazonkiza, ambao hawa walikosa umakini katika kufunga, kwa kuwa katika nafasi 20 ambazo walizifanyia majaribio ni nafasi 7 zililenga lango huku nyingine zikipukutika. Na kwa upande wa Al Ahly wao ni mashuti 7 yalipigwa kuelekea lango la Simba, huku mashuti mawili yakilenga lango na moja likiwa ni bao lililofungwa mapema dakika ya 5 kutokana na makosa ya safu ya ulinzi ya Simba. Ahmed Ally, meneja wa idara ya habari na mawasiliano wa Simba, ameweka wazi kuwa kupoteza mchezo wa kwanza ilikuwa nje ya mpango wao kwa sababu walijipanga kupata ushindi. Kwa kuwa wameshindwa, wanaamini watakwenda kujipanga upya ili kupata ushindi ugenini, na hilo linawezekana kutokana na wachezaji kuwa na ari na moyo wa kupambana bila kukata tamaa. Katika mchezo wetu dhidi ya Al Ahly tulifanya vizuri, tulifanya kila namna katika kucheza, katika kutengeneza nafasi. Tulitengeneza nafasi nyingi sana tukashindwa kuzitumia. Tulifanya jitihada kubwa sana kupata ushindi kutoka kwa wachezaji wetu, lakini haikuwa bahati yetu. Hiyo haina maana kwamba tumeshakata tamaa, bado kazi inaendelea na malengo ni kuona tunapata ushindi katika mchezo wa mkondo wa pili. Wana Simba, tuendelee kuwa pamoja, kila kitu kinawezekana. Naitwa Lunyamadi Zomliuka, a boy from Njombe place to be.